Nitaanza na waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana sura yake ya kwanza mstari wa pili nasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni agizo la kimbingu ya kuwa kwamba kama tunavyofanikiwa rohoni, hata katika maisha ya kawaida tunatakiwa tufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunavyofanikiwa rohoni, ndivyo inavyotakiwa kufanikiwa pia mwilini. Wakristo wengi ama watu wengi, hata kama si Wakristo, wengi sana wanafanya bidii, wanatoa zaka, wanalipa kila kitu, lakini bado maisha yanasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hata na wewe unaweza kuwa shahidi yako kwamba kuna maeneo unasumbuka ambayo unataka yakae vizuri, lakini yamegoma. Bidii unayo, unalima, una mashamba, unafanya mambo mengi, lakini mafanikio yamekuwa ni magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo leo nazungumza habari ya kufunguliwa katika vifungo vya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ulivyofungwa ili ufanikiwe. Mtu alisomee, tuanze na hiyo Luka sura ya 4 mstari wa 18. Luka mtakatifu sura ya 4 mstari wa 18. Mtu aliye na Biblia anisomee.
Inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu,
Ndiyo. Roho wa Bwana yu juu yangu.
juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa.
Ndiyo. Ndiyo. Tufunge macho. Baba mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Hili ni neno lako, mimi ni msemaji tu. Ninaomba uweza wako na nguvu zako Bwana zikapate kujidhihirisha siku hii ya leo. Bariki kila mmoja mmoja na kila aliyefungwa, Bwana akapate kufungua ufahamu wake, ajue ya kuwa kwamba anaweza kutoka mahali hapo. Asante kwa sababu Mungu unatenda, ni kwa jina la Yesu tumeomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ambalo tunaliona katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, Mungu anamtia mafuta mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu yeyote anayefanya kazi ya Mungu yoyote, ni kuimba, ni kuhubiri, ni kusaidia, ni kufanya nini, ili mradi ana hayo mafuta ambayo amewekewa na Bwana. Jambo la kwanza nasema ni kuwahubiri masikini habari njema, kwa kumaanisha kwamba unawahubiri habari njema ya kuwa wasikate tamaa, hata kama ni masikini, bado Mungu ana uwezo wa kufanya jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ikaanza kwamba ukawahubiri maskini, uwaambie ya kuwa kwamba Mungu yupo, Mungu anaweza kuwainua, Mungu anaweza kuwabariki, Mungu anaweza kuwatoa katika hatua walionayo. Jambo la pili tunaona hapo nasema kuwatangazia waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Eti kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi leo ninatangaza kufunguliwa kwa watu mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu anasema hivi, vipofu.
Ninazungumza mambo ya rohoni, kuona tunaona wote. Umetoka nyumbani kwako, uko tu vizuri, ndio maana umefika mahali hapa, maana hukukosea hata njia, umejua njia unayopita. Kuna upofu wa kiroho, yaani mtu ni kipofu, haoni. Yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni kijana wa kanisani, yeye naye anajiita ni kijana, ni Gen Z, yeye ndiye anayeandamana. Wale wanaoandamana, msizani watu wa kanisani hawamo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni vipofu, hauwezi ukaandamana ili upate haki. Badala ya kuandamana, unatakiwa wewe, wakati wanaandamana, wewe unapalilia sukuma, unalima viazi. Kama huna kazi, funguka macho, uza hata karanga. Bwana Yesu asifiwe. Hao wanaouza karanga ama wanaouza uji, si kwamba wamekosa mwelekeo, ni macho yao ya kiroho yamefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ukawatangazie vipofu, wanapata kuona tena. Kwani kuna haja gani ufanye kazi ambayo haikulipi na unaing'ang'ania? Unaenda kwa mama ntilie, tunawaita hivyo, sijui hapa mnawaitaje. Kwa siku unashinda, umehangaika, umeosha vyombo, umetukana, kwa sababu ukipitia mchuzi haraka haraka umeleta hasara, ukipita na ndazi umpelekee mtoto umeleta hasara, umetukanwa, umeamka saa 11 ama saa 9 umeanza kutengeneza mandazi na unalipwa shilingi 100 na umeridhika. Wewe ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni kipofu. Kama tangazie vipofu wanapata kuona, wasione fursa, wayaone mambo ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ni magumu, hakuna cha maisha ni magumu. Wewe ndiye unajifanya mzuri, hutaki kazi za kuchimba mitaro. Hapa ni karibu na nyumbani, wataniona. Mtu anachimba mitaro anaondoka na shilingi 1,000. Wewe uliye kipofu huoni, unalalamika tu kazi ni ngumu. Wewe kazi yako ni kukaa WhatsApp, Facebook, unaingia wapi? Kwa sababu gani? Wewe ni kipofu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umesomea kazi, ni kazi fulani, umeamua kwamba mimi nitasoma kwa ajili ya kuwa labda fundi ujenzi. Baada ya hapo ni lazima uchukue hatua ya kuanza kuitafuta kazi, sio kazi kutafute wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wengi wamefungwa katika fikra. Biblia inasema viko vifungo vya fikra ambavyo shetani amefunga akili za watu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akishaletewa nyama akala na kushiba, tayari anakuja na yale maandiko, kutaua pamoja na kuridhika sio kitu, hata tukiwa na mavazi inatosha. Ninapenda mfanikiwe katika mambo yote kama roho zenu zinavyofanikiwa na maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunaongea leo habari za kufunguliwa katika vifungo vya kiroho ili mtu aweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amefungwa hapa na anajua aliyefungwa hawezi kujifungua. Biblia inasema, kwa sababu hata mimi ukinifunga ukanifunga mikono na miguu, siwezi nikafanya kazi. Kama siwezi nikafanya kazi, ina maana siwezi nikapata maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kifungo ni nini? Tunaanza hapo. Kifungo ni kizuizi cha kufanya jambo fulani hadi ni hali ya kukosa uhuru wa kuamua jambo unalolitaka. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo ni kizuizi. Umezuiliwa labda jela, umezuiliwa ndani, ama umezuiliwa kwa wale matajiri wenye zile ngome kubwa, umezuiliwa pale, huwezi kutoka. Kwa hiyo ni kifungo, ni kizuizi cha kufanya jambo fulani, ama ni Ile ya kukosa uhuru wa kufanya jambo lako unalolitaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama umefungwa katika vifungo vya kiukoo, huwezi kufanya mambo yako. Kama umefungwa katika vifungo vya kifamilia, huwezi kufanya mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unakaa unajidanganya eti sisi tuko hivyo hivyo, nyinyi hamko hivyo hivyo. Neno jema laweza kutoka Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi sio wa hivyo, umefungwa. Tena bahati mbaya huko kwenye magereza nyingi, akili imefungwa na maisha yamefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tumefanya kazi za ujenzi. Kuna wamama wanafanya kazi za ujenzi, tena wanaheshima. Asubuhi anajua tu yeye, nina watoto wanne, mume wangu alinikimbia, sina namna ya kufanya, acha niheshimu hii kazi. Jioni anaondoka na 500, kesho anaondoka na 500, siku ya Jumamosi ana shilingi 3,000. Jumamosi mbili zinazofuata ana shilingi elfu ngapi? Hiyo ni hela kidogo. Wewe unaingizaga ngapi kwa wiki? Kawatangazie waliofungwa kufunguliwa hizo akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nifungue akili za watu hapa. Sisi ni matajiri, lakini tumefungwa akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kifungo ni hiyo hali ya kukosa uhuru wa kufanya mambo yako. Kuna aina za vifungo, tutapita haraka haraka kwa sababu ya muda. Kifungo cha kwanza, aina ya kwanza ya kifungo ni kifungo cha mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vifungo vya watu binafsi. Siku ulipoenda kwa mganga ukachanjwa machale hayo ulionayo, sisi hatukuwepo, si ndio? Siku ulipopewa ilizi ya kuja kuchimbia mlangoni kwako wachawi wasiingie, sisi hatukuwepo. Hiyo ulijifunga mwenyewe. Siku ulipoondoka kwenda kufanya hiyo, sisi hatukuwepo. Siku ulipofanya hayo mambo uliyoyafanya, siku ulipokunywa damu. Kuna watu hapo Wakuria wanakula, wanasema nini? Sijui mitura, sijui ni nini ile wanakaanga damu inakuwa kama mahindi. Mnajifunga. Mungu amekataa, hakuna damu inayoliwa. Msile mnyama pamoja na damu yake. Ah, sasa hutu ni vitabu, sisi ni Wakuria. Endelea kula. Kwa hiyo hivyo ni vifungo vya mtu binafsi. Mtu binafsi anaweza akajifunga kwenye nadhiri, labda ametoa nadhiri kanisani na hataki kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikwambia sisi utuahidi hivyo vigae, si uliamua mwenyewe? Si ulijikomiti? Labda uliona ya kwamba mimi nimekaa sana, wasije wakaona mimi sitoaje hela. Si ulinyosha ukatoa? Hautaki kuvitoa, nadhiri zinaenda, watu wakishaona ya kwamba sasa tayari wameshaweka vigae, anajifanya elewi. Mbingu zinaelewa. Kama mbingu zinaelewa tangu siku ya kwanza ulivyokuja hapa duniani, iweje nadhiri hiyo mbingu sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ni vifungo vya mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua mwenyewe umefungwa wapi? Mimi ninachozungumza, funguliwa katika vifungo vya kiroho ili ufanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kujua ulivifanyaje, lakini kifungo cha pili ni kifungo ambacho shetani anawafunga watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani anafunga nini? Watu. Ukishafungwa ndugu yangu, kama mimi hivi, unikusanye unifunge, alafu niambie nifanye maendeleo, ninayafanyaje sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ninafanyaje? Nimefungwa, akili zimefungwa, uchumi umefungwa, mikono imeharibiwa, kila unachokishika wewe kwako hakina faida. Unapata shilingi 3,000, unaona sasa hii nayo ni hela kidogo, ngoja nikanunue shuka. Unanunua shuka tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kila pesa inayokuja haina bajeti. Yaani wewe pesa yako ni ile ununue nyanya, ikiisha wewe unakuwa mtumwa wa maisha, kana kwamba huwezi kupata hata siku moja kwamba ngoja nikae leo nichinje kuku nile. Kuku utakula kwenye ugeni ukialikwa, kwa sababu wewe uko kifungoni, ni mtumwa kama watumwa wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Nenda ukawatangazie waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nifungue akili ya mtu asubuhi ya leo ili apate kujua ya kuwa kwamba kumbe kutokufanikiwa si mapenzi ya Mungu. Biblia inasema ninapenda mfanikiwe katika mambo yote. Kama tujafanikiwa, ina maana ni shetani ndio amefanyaje? Ametukamata. Bwana Yesu asifiwe. Kifungo cha tatu ni kifungo cha kufungwa mtu, kifungo cha familia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vifungo vya familia hivyo ndio hatari, kwa sababu mimi nikikumbuka kama si Mungu kutufikisha mahali hapa, nadhani hata tungekuwa tunatembea uchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wazee walikuwa wakienda wakicheza ngoma mchana tukiwa watoto ziwani, tukiwaona wakicheza uchi. Sasa ni akili zinakuja baadaye kwamba ni nini walikuwa wakifanya, hicho kilikuwa ni nini? Huo ulikuwa ni uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vifungo vya kifamilia vinaweza kusababishwa na mambo mengi. Kuna maagano ya kifamilia, kuna mila za kifamilia, kuna tamaduni za kifamilia zinafunga watu. Unakuta mtu ameng'ang'ania, ni tajiri mkubwa, lakini anahakikisha kwa kwamba sisi kwenye ukoo wetu bila hili kopo siwezi kunywa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata akitajirika namna gani, unaingia ndani unakuta ngoma imewekwa pale, kangoma kadogo, wewe unadhani ni mapambo, ni utamaduni, lakini si utamaduni, hayo ni mamila na desturi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine, kuna mambo ya kimila kwamba akijenga nyumba lazima ahakikishe anajenga ule msonge, kale kanyumba ka duara hivi, kale kama ka VIP ka kuongelea, sijui mnavifahamu. Alafu kama atakaezeka na mabati ahakikishe juu kana nyasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo viko vifungo vya kifamilia vimefunga watu wengi, na siku ulipofungwa kifamilia hukujua, maana wale wazee wa kimila walifanya hiyo ibada, hukuwepo tena, ulikuwa ndani ya tumbo la mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni kifungo cha kifamilia umejumulishwa na wewe, maana wewe ni nani? Ni familia. Hebu nisomee Wafalme wa Pili sura ya 17:17. Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 17 mpaka wa 20. Ukawatangazie waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Nisomee hiyo Wafalme wa Pili sura ya 17:17.
Inasema wakawapitisha watoto wao waume na wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao, wapate kufanya yaliyo maovu machoni pa Bwana, hata kumkasirisha.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
18.
Hebu ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Inasema hivi, wakawapitisha watoto wao waume kwa wake motoni, wakapiga ramli, wakafanya uchawi, wakajiuza nafsi zao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wakapiga ramli, wakiwapitisha watoto wao kwenye moto, wakafanya uchawi. Kama wewe tu unavyojua ulivyowafanya watoto wako. Wengine akizaa katoto anakatembea, sijui mwanangu nini. Haya, ukiwa unaanza kwenda nasema baba, nimepata kazi kwenda Nairobi. Wengine wanachukua kamtama wanaweka huko na kapombe, wanakuambia uende ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibada za shetani ni mambo ambayo yamewafunga watu wengi. Unasikia hapa Biblia inasema wakawapitisha watoto wao kwenye moto, wakapiga ramli, wakauza nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unaweza kuwa hujafanya ukujua, ndio yamekufunga hadi leo. Huna amani, Unatafuta hela, unafanya kazi zile zile wanazozifanya wenzio, wenzio wanatajirika, wewe hueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biashara ile ile inayoinua watu, wao wanatajirika na wewe upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu amefungwa? Hebu mtu aliyefungwa anyoshe mkono. Roho wa Bwana amenituma kuwatangazia kwamba leo wanafunguliwa. Yule aliyefungwa mkono juu, anayejua. Lakini mimi kwa hapo waliposema ni kama nimefungwa. Naongea na mtu, nyosha mkono tafadhali. Siko hapa kwa ajili ya kucheza. Nani amefungwa hapa? Anayejua kwa kwamba mpaka hapo mimi niko ndani ya kifungo. Amen. Mpigeni makofi. Unajua wakati Mungu anapokuwa anataka kufundisha juu ya jambo, jambo la kwanza huwa ni mazoea. Huyu anaongea nini? Huyu anamfahamu. Unaweza ukanifahamu, lakini naweza nikawa nimetumwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikupe tahadhari hii wewe unaye shangaa. Hebu nisome Isaya 22, 28 mstari wa 22. Nisomee hapa. Isaya 28 22.
Isaya 28:22 inasema, basi sasa msiwe watu wenye kudharau vifungo vyenu, msije vikakazwa, maana nimesikia kwa Bwana, Bwana na majeshi habari ya hukumu itakayotimizwa, nayo imekusudiwa
Ndio. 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 Ndio.
itakayoipata dunia yote pia.
Bwana Yesu asifiwe. Msije mkadharau vifungo vyenu visije vikakazwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri kulala umekosa shuka, unafikiri uko sawa? Shuka ni shilingi ngapi? Shuka ni shilingi ngapi? Eh? Shuka tu la ovyo ovyo ni shilingi ngapi? 600 hizo zote, yako ya 300 lakini huna. Unafikiri uko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Chumvi ni shilingi ngapi? Mbona unaenda kuomba kwa jirani? Unaona uko tu sawa. Msije mkadharau vifungo vyenu, vitazidi kuwa vigumu, vitakazwa zaidi. Kwa hiyo kila kifungo unachokijua, kila hali ya kung'ang'ana kwenye maisha, unang'ang'ana. Umeng'ang'ana kweli, lakini hutoki. Siku ukilima sukuma ndio gunia linauzwa shilingi 100. Alafu ukimaliza unakata tamaa, unasikia sasa hivi sukuma ni 1,800. Bwana Yesu asifiwe. Usidharau. Kuna hali ambayo unatakiwa uangalie, hapa lazima niwe nimefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama umefungwa, lazima uhakikishe unarudi msalabani na Bwana atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukawatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ninatangaza habari ya kufunguliwa kwa mtu siku ya leo. Ni mwezi wa habari njema. Kwa hiyo wewe unayejua umefungwa katika vifungo fulani, lazima nikueleze habari. Kuna tabia za vifungo. Tabia za vifungo, kuna vifungo ambavyo vinageuka geuka. Umefungwa tu, leo unauma kichwa, kichwa kikipona mgongo, mgongo ukipona mguu, mguu ukitoka ndio hivi, ukitoka mkosi balaa, ukitoka balaa hatari, ukitoka ni yani wewe, yani sijui umekaaje, huna utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Uko gerezani bwana, unatumikishwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna vifungo vina tabia ya kujigeuza geuza. Unapata pesa unaangusha, wewe unapata kashilingi 10,000, wakati kabla ufike nyumbani kanaanguka. Alafu anakaokota yule tajiri wa hapa, yule mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Vifungo tata. Hivi ni vifungo vya maneno, maneno ya kunuiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chakula, unaweza kula chakula lakini kikakuweka gerezani. Chakula hakijawekewa dawa, ila kimetamkiwa vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ili chakula akishakila kazi yake isifike miezi 6, na kweli itakuwa hivyo. Kuna vifungo hivyo vya manuizi, zawadi, zawadi za wanafunzi. Anapokea kalamu tu, wewe ni rafiki yangu, hili ni daftari, anapokea, anafungwa akili na ufahamu, anaharibikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zawadi, zawadi, zawadi hizi pia na zenyewe zinaweza kutamkiwa mambo. Nikiwa naenda mwisho, kwa sababu najua tu muda umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Yohana sura ya 11 mstari wa 38 mpaka wa 34. Nisomee, msomaji wangu nitakuita hivyo, nisomee haraka haraka.
Yohana 11 mstari wa 38.
Ndiyo,
Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake.
ndiyo.
39.
Ndiyo.
Yesu akasema, "Liondoeni jiwe." Mara dadake yule aliyefariki akamwambia, "Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4."
Ndiyo.
Mstari wa 40.
Ndiyo.
Yesu akamwambia, "Mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu?"
Ndiyo.
41. Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, "Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia." 42. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. 43. Naye akiishi kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, "Lazaro, njoo huku nje."
Ndiyo.
44. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Yesu akamwambia, "Mfungueni mkamwache aende zake." Njama za kumuua Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza juu ya nini? Eh? Kufunguliwa katika vifungo vya kiroho ili ufanikiwe. Hakuna namna yoyote ile unaweza ukafanikiwa kama umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa ni mtu rafiki yake na Yesu, habari tunaijua, si ndio? Baada ya kufanya mambo yote yaliyofanyika, Lazaro baada ya kufufuliwa, mmeona hapo alipofufuliwa kuna kazi alifanya? Kuna kazi alifanya hapo? Mmepaona? Biblia inasema baada ya kuwa amefufuka, kufufuka tu ilikuwa haitoshi, bali alisema kwamba mfungueni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana alikuwa amefungwa sana, na mnajuaga maiti, tumesikia alikuwa ameoza ananuka, jinsi ambavyo inafungwa mara ya kwanza, inawekwa ili mnaita ni juala leusi, inawekwa la pili, inawekwa la tatu ili isije ikanukia watu. Sasa namna hiyo kafufuka, sawa, yuko hai sawa, lakini bado alikuwa amefanyaje? Anasema mfungueni. Sasa baada ya kumfungua muache afanyeje? Hata wewe unaweza kuwa umefufuliwa uchumi, umefufuka vizuri, lakini bado umefungwa. Utafanikiwa kwa siku chache, baada ya hapo hasara yake hutaisahau milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ni mifano ambayo Yesu amekuwa akiitumia mara nyingi sana Kwa habari hiyo ya kwamba baada ya kuwa mtu umefungwa lazima ufanyeje? Kwa mfano tuongee, Yesu alimfufua Lazaro akiwa amefungwa. Angemwacha akiwa amefungwa, angejifungua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo hivyo katika Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 5 inaongea habari za Petro. Petro alipokuwa akitolewa gerezani, kitu cha kwanza ambacho kilifanyika ni kuhakikisha ya kuwa kwamba minyororo iliyokuwa imemfunga Petro inafanyaje? Inaanguka. Ndipo Petro akaweza kutoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni huzuni sana kuona wakati mwingine mchungaji anaamua kuwa na somo la mwezi mzima akifundisha hata juu ya madhabahu, juu ya kufungwa. Haya, siku ya kuvunja madhabahu, yaani mtu anaona tu iko shwari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Analizika pale, ikitoka umetoka. Kama leo ninakwambia tu kwa upole ya kuwa kwamba katika hayo maeneo inawezekana ukajua kwamba kuna maeneo umefungwa. Kama si akili umefungwa, kama hujajifunga mwenyewe umefungwa na shetani, kama hujafungwa na shetani umefungwa na mila za ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujafungwa na mila za ukoo, basi wewe ni mateka wa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Kawatangazie habari za kufunguliwa kwao na vipofu kupata kuona tena. Hata leo asubuhi hii tunatangaza kila aina ya upofu, watu wakafunguliwe wapate kuona tena. Dunia ni kubwa, kazi za kufanya ni nyingi. Usiogope kazi. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope nini? Haufi. Wewe wanakucheka wakati wewe una hela. Sisi wenyewe ni miongoni mwa watu ambao darasani tulikuwa tukifanya vizuri sana, lakini mwisho wa siku tumejikuta tukiwa mafundi mjenzi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuwa fundi mjenzi, yule aliyekuwa